Niombe kwanza tuweze kufungua mkutano huu, niwakaribishe viongozi wa dini waweze.
Naomba sana ili kuhakikisha demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu, wananchi kuweza kujitokeza. Mwisho ni wahamasishe wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 ili kuchagua viongozi bora watakaoongoza katika maeneo yetu yale ambao wanaenda kugombea. Kwa hiyo niendelee kuwaomba sana wananchi wote kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambao ni Jumatano ya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 ili kuchagua viongozi bora watakaoweza kuongoza. Maelekezo haya yametolewa na msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Kwa mujibu wa kanuni ya 27 tangazo la serikali namba 571 la mamlaka za wilaya pamoja na kanuni ya 26 tangazo la serikali namba 573 la mamlaka za miji, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Tarehe 20 hadi tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2024 ndipo kampeni za uchaguzi zitaanza, na kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni. Kampeni zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 2 kamili hadi saa 12 kamili jioni. Inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya kupiga kura au kugombea nafasi za uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni uwenyekiti wa kijiji, ujumbe wa halmashauri ya kijiji pamoja na uwenyekiti wa kitongoji. Hivyo wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa katika maelekezo haya. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 18 tangazo la serikali namba 571 la mamlaka za wilaya pamoja na kanuni ya 17 tangazo la serikali namba 573 la mamlaka za miji, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba mwaka 2024. Uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2024. Pingamizi dhidi ya uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 23 tangazo la serikali namba 571 la mamlaka za wilaya pamoja na kanuni ya 22 tangazo la serikali namba 573 la mamlaka za miji, muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea ni kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea ni kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, na uamuzi wa pingamizi utatolewa kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Uamuzi wa pingamizi utatolewa tarehe 8 hadi tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Rufaa dhidi ya uamuzi kuhusu pingamizi la uteuzi. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 23 kifungu kidogo cha 3 tangazo la serikali namba 571 la mamlaka za wilaya pamoja na kanuni ya 22 kifungu cha 3 tangazo la serikali namba 573 la mamlaka za miji. Rufaa zitapokelewa kuanzia tarehe 10 na 13 Novemba mwaka 2024 Na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 13 Novemba 2024. Nitarudia, rufaa dhidi ya uamuzi kuhusu pingamizi la uteuzi. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 23 kifungu cha 3 tangazo la serikali namba 571 la mamlaka za wilaya pamoja na kanuni ya 22 kifungu cha 3 tangazo la serikali namba 573 la mamlaka za miji. Rufaa zitapokelewa kuanzia tarehe 10 na tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2024 na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kuanzia tarehe 10 na tarehe 13 ya mwezi wa 11 mwaka 2024.
Na sifa zote hizo ambazo zimeainishwa katika tangazo la uchaguzi, lakini tabia zao kwenye jamii ni mbaya. Kazi yake ni kuangalia watoto wa jirani kwa sababu amekuwa mwenyekiti wa kitongoji. Sasa sifa hizo sisi wapiga kura pia tuziangalie, sifa binafsi za wagombea, integrity, tabia ya mtu binafsi. Lakini pia limesisitizwa swala la kuwa na kazi inayokuingizia kipato. Kuna mtu anataka kugombea kwa sababu anatamani muhuri wa mwenyekiti wa kijiji. Huo muhuri umsaidie kufanya kazi za kuuza ardhi na mashamba ya majirani. Watu wa namna hiyo sisi wapiga kura tuwaangalie kwa macho mengi sana. Kwa hiyo niwasisitize kwamba wenye sifa wachukue fomu kwa tarehe iliyoainishwa, lakini sisi tujitokeze kwa wingi kujiandikisha kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Novemba, mwezi Oktoba, na mimi nitakuwa wa kwanza kujiandikisha wilaya hii. Lakini tarehe 27 mwezi Novemba nitakuwa wa kwanza kupiga kura kumchagua mwenyekiti wangu wa kijiji, wa kitongoji, serikali za mitaa.
Ndio.
Nitakuwa wa kwanza. Kwa hiyo nitoe rai kwenu kwamba na ninyi kama mimi nitaongoza zoezi hilo, basi furaha yangu ni kuona kwamba mstari ulio nyuma yangu ni mkubwa sana. Tafarijika kuona kwamba foleni iliyo nyuma yangu inanilazimu kufanya haraka ili watu wengine wapate nafasi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, kila mtu anaamini kwamba kuna nguvu iliyo juu yake, na kama sote tunaamini na uchaguzi ulio mbele yetu. Nichukue nafasi hii kukupongeza msimamizi wa uchaguzi kwa kazi kubwa unayofanya katika maandalizi ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Lakini leo umetoa tangazo maelekezo ya uchaguzi, ninaamini yamepokelewa vizuri na wananchi wa Lushoto. Sasa na mimi nisisitize tu kwamba kazi iliyobaki mbele yetu ni sisi wenyewe kujitokeza kwa wingi kujiandikisha, na baada ya kujiandikisha tarehe 27 kupiga kura. Kwa wale wenye sifa, mmeelezwa sifa, mmeambiwa sifa zenu zinazowafanya mstahili kupiga kuchukua na kugombea nafasi za uongozi. Japo sifa zingine hazijatajwa, lakini wewe mwenyewe ujiassess, ujione kama una sifa zinazokutosheleza wewe kuwa kiongozi aidha wa kijiji au kitongoji, ili Mwenyezi Mungu naye atutengenezee wepesi, lakini atuchagulie viongozi walio bora. Mamlaka zote zimetoka kwa Mungu na sote sisi ni wa Mungu. Kwa hiyo tumuombe yeye anayetoa mamlaka, basi atuchagulie viongozi wazuri, atuongoze katika kuchagua viongozi wazuri. Na ninaamini kwa kufanya hivyo, basi wilaya yetu itapata viongozi wazuri sana. Lakini tujitahidi kuhamasisha na wengine. Wakati mwingine tunapoongea hivi watu wanaona hili jambo kama sio la kwangu, hili ni la kwao. Lakini mimi ni miongoni mwa watu wanaochukia sana kuwa wa mwisho mwisho. Nilikuwa mahali siku moja katika mkoa fulani, kila tunapokwenda kwenye vikao vya mkoa, wilaya yangu inatajwa ya mwisho. Handeni, Muheza, Tanga na Lushoto. Nikasimama nikamwambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ninaomba kuanzia leo wilaya yangu iwe mara ya mwisho kutajwa ya mwisho.
Tunapotaja wilaya za mkoa wa Tanga, sio Tanga ni mfano. Tunapotaja wilaya za mkoa wa Tanga, mwanze na ya kwangu. Watu wakacheka sana, wakaona kama ni utani. Lakini kuanzia siku hiyo sikuwahi kutajwa tena wa mwisho. Na hata hapa katika mkoa wa Tanga sitaki wilaya ya Lushoto iwe ya mwisho katika chochote, ikiwemo kujiandikisha, ikiwemo kupiga kura, lakini ikiwemo kuchagua viongozi sahihi wa chama sahihi. Wa chama, wale wengine hawajanisikia, wa chama sahihi, najua mnakijua. Si kila mtu ana chama chake hapa sahihi. Sasa wa chama sahihi. Kwa hiyo natamani kuwa wa kwanza katika mkoa wa Tanga na Lushoto yetu iwe mfano. Kwanza Lushoto ni wilaya kubwa kuliko zote hapa Tanga, na kwa population tuna population kubwa sana. Hatuna sababu yoyote ya sisi kuwa wanyonge kwa jambo lolote. Tujitokeze kwa wingi, tuhamasishane kwa wingi, tukapige kura kwa wingi kwa chama sahihi, tupate viongozi sahihi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru tena na niwatakie asubuhi njema. Mkurugenzi, nakushukuru sana.